Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakuletea video za hapa za mashek. Usikize hizi mashek bila wanasema, ufaidike na masomo yao, na we pia uende ufundishe watu wengine. Tafadhali, hii channel inaitwa Gaddafi YouTube. Kama we ni mgeni, tunakuomba usubscribe hapo chini ili jiunge na sisi. Kama video yote itakuwa imepostiwa, unakuwa mtu wa kwanza kupata au unakuwa mtu wa pili kupata. Tunakuomba wote kwa jumla subscribe channel yangu ambayo inaitwa Gaddafi YouTube. Welcome. Kusikiza mashek, sikiza mashek bila nasema, sikiza maoni yao. Aya, sikiza huyo shek bila nasema. Shek naongea vitu muhimu sana. Usikize taratibu, upate mbili tatu hapo. Uende ufundishane tafadhali. Na kuomba nyinyi wote jazakallah khairi, msikize shek ufaulu. Kwa hiyo shek anafundisha kila kitu. Tumsikize sasa. Tumsikize sasa.
Fasbir hukmi rabbik fa innaka biayunina. Allah anasema subiri kutokana na maombi yako kila wakati unavyomwomba Allah, subiri, hakika wewe upo chini ya uangalizi wa macho yetu. Allah anajua kwamba unachomuomba, lakini anambia fasbir lihukmi rabbik, subiri hukumu ya Allah, fa innaka biayunina, wewe uko katika macho yetu. Yani Allah anakuona, vuta subra, kheri ipo. Lakini leo Waislamu tuko hivyo, tuko mbali na Mola wetu, tuko mbali na Uislamu wetu, tuko mbali na akida yetu. Leo angalieni katika jamii tuliokuwa nayo, mtu atoka safari kachoka, anafika nyumbani anataka kulala, pamoja na kuchoka kwake halali. Kwa nini halali? Mawazo yamesababisha, pamoja na uchovu aliokuwa nao, anawaza kesho itakuwaje, deni mwenye nyumba ananidai, kaniambia kesho ni mwisho, natakiwa nilipe kodi, bila kodi naondolewa, mwanangu kafukuzwa ada. Si hivyo tu, sijui kesho nitaamka nini, chakula gani nitakachokula kesho na familia yangu, wakati huo mke wangu yuko hospitali. Kama usingizi, hata kama kachoka namna gani, mawazo na huzuni yanamsababishia kutokulala, akiwaza yale ya mustakbali wa mbele. Nani hana madeni? Nani miongoni mwetu hana madeni? Madeni ibada. Wako wangapi wadaiwa wanajiua? Wako wangapi leo hawana raha, hapiti barabarani, anashindwa dhiki, mabenki yanapiga minada, majumba ya wale ambao walikuwa wanadaiwa, masakosi haya na kadhalika, madeni, mtihani. Leo hata kwenye ibada, ibada tumekuwa wavivu, ibada tumekuwa wavivu, dunia imetushughulisha. Ipi kheri kwa Allah? Ijumaa, Ijumaa, tarehe za waja wema waliotangulia, vitu vinaandikwa kwenye vitabu. Fulani alichelewa siku moja Ijumaa, kwenye vitabu tunavipata. Allahu akbar! Leo sisi tunaingia kwenye membar nusu ya msikiti hapa, na Allah anasema ya ayuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumi ljuma fasau ila dhikrillah wadharu lbay. Acha kuuza, acha biashara, acha kila kitu, kimbia. Pengine mtu yuko jirani na msikiti. Hima yetu tupate, tunasahau maisha ya ulimwengu, maisha tunayoyaona ya akhera kama sio chochote, si lolote. Haya maisha ya duniani tuko tayari kwa lolote, lakini tuyapate.
Asante sana kumsikiza Sheikh. Tunawashukuru kumsikiza, kusikia maoni zake bila amesema. So nakuomba next time kuwa alert, subscribe my channel. Kama video yote itashutiwa, utakuwa mtu wa kwanza kupata au utakuwa mtu wa pili kupata. Tunakuomba ucomment, ulike, uview ili tumove mbele. Na kuomba nyinyi wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairi. Mwenyezi Mungu awajalie siku zenyu kuwe siku nzuri. Shukran kusikiza Sheikh wangu hapo, shukran kuangalia YouTube yangu hapo. Mwenyezi Mungu awasaidie hapa duniani na kesho akhera. Asante sana. I salute you.